100,000 punguza 50. Nashukuru kuna baadhi ya familia, sio mbaya kuzitaja, kina Mzee Ismail Adaudi, wanachinja kila mwezi 10 Dhulhijja, na tunashuhudia kabisa nyama zinagawiwa. Sisi tunashindwa nini kuchinja na haya maelekezo? Na kwa taarifa yako, matatizo yote, shida zozote ukitaka kuzimaliza, tushaelezwa na mashehe, baada ya dua ukichinja ukamwaga damu ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka dhati ya dua yako. Kwa hiyo tuchinje baada ya funga zetu, tutakaojaliwa kufunga ndani ya siku 9 hizo. Tukishamaliza kufunga, basi siku ya Idi tujitahidi kuchinja. Hukuweza siku hiyo, chinja siku ya pili yake. Tafuta nyama mzuri, hakikisha unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, unaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini chinja kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unusuliki, kama ni kuiba wewe unusuliki, kama ni kuzini basi wewe ndio kazi yako, na huku unaswali. Kama kuna kitu kimekukaba unakijua ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki, huu ndio wakati wa kudhamiria na kukusudia kuliacha hilo jambo. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama alivyosema kwamba anataka tusamehewe, yuridu Allahu an yuhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu anataka sisi tusameheke, tufutiwe madhambi. Hataki sisi tuje siku ya Kiyama tuna mijidhambi mingi, hataki. Ndio maana kaweka hizi fursa za dhahabia, na ziko fursa za kidhahabu, lakini ziko fursa za kishaba, ziko fursa za kialmasi na ziko fursa za chuma tu kawaida. Zote hizo tusiziache hata moja. Kwa hiyo katika dhulma ndani ya mwezi wa Dhulqaada huu, hata huo mwezi unaokuja wa Dhulhijja, ndani yake ni ndani ya miezi mitukufu aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 36. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya katika miezi hii ni hiyo, kuleta toba, kuomba maghfira, kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe yale uliyoyafanya, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, hakuna mtu anayenusurika na madhambi, hakuna anayenusurika na kukosea, hakuna anayenusurika na kuharibu aidha jamii anayokaa nayo au jamii nyingine au namna yoyote ile ya kiukoo na kimaisha maisha. Viongozi wengi wa kibaraza, wa kitaasisi, wa kiserikali wanafahamu jinsi wanavyofanya kazi na wananchi na waumini. Maimamu wetu, unajua hapa nimekosea, hapa nimekwenda sivyo, hapa nishaharibu. Mwenyezi Mungu hataki uharibikiwe, anataka uje ujisalimishe ndani ya mwezi huu. Sasa tukiendelea kulimalizia hili jambo la kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tulete maghfira, tulete istighfar. Angalia mwezi wa Dhulqaada umepata sifa ya kuwa ndani ya miezi mitukufu minne. Tumebakiza siku kama mbili, inawezekana zikawa tatu tukifuatilia. Lakini angalia ndani ya mwezi huu na mwezi unaokuja ni miezi mitukufu. Lakini ndani ya miezi hii licha ya kuwa ni mitukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka miezi hii ni miezi ya masuala ya hija, ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Akasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakika hija, kwa maana hija ya nguzo, sio umra. Hija ya nguzo ina miezi maalumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuifafanua miezi hiyo maalum ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja. Sasa angalia tulivyobananishwa. Mwenyezi Mungu anataka tulete istighfari, anataka tujisalimishe kwa Mungu. Yaani tumetoka ndani ya Ramadhani, hatujakaa sawa. Mungu anajua kwamba sisi ni wakosaji, huenda hata ndani ya Ramadhani huko tulikuwa tunakosea. Shawwal inapoandama ambayo ni siku ya Idi, Tayari ni miezi ya kujiandaa kuingia kwenye suala la hija, na tuanze kuirimia, kuanza kutia nia katika masuala ya hija. Ni miezi maalum, lakini ametuleta mpaka anatufikisha leo tuko Dhulqaada. Anatuambia Dhulqaada ni miongoni mwa miezi mitakatifu, lakini pia ni miezi ya maandalizi ya hija. Anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu humo, kwa maana mfanye ibada kwa wingi, mlete istighfar, muombe Mwenyezi Mungu awasamehe katika hayo na mambo mengine. Lakini angalia ofa aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii. Ukiangalia baada ya Dhulqaada kuwa ni miongoni mwa miezi ya hija ambayo ndio tunaelekea mwishoni, tumebakiwa na siku 10 ambazo zimetajwa kuwa ni miongoni mwa miezi ya hija. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza utaratibu wa wewe sasa kujisalimisha. Na lengo langu ni ile ile sura An-Nisa aya ya 28 na 27 inayosema kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutusamehe, amekusudia sisi tusamehewe. Wa khuliqal insanu dhaifa, hakika wanadamu tumeumbwa katika hali tuna udhaifu. Udhaifu wetu hatuleti istighfar, udhaifu wetu hatuogopi, udhaifu wetu tunafanya makosa kana kwamba hatuonekani, kwa sababu Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alimul ghaibi washahada, Mwenyezi Mungu ndio anayejua kitu kilichofichama na ambacho umekificha wewe kwa watu, Mwenyezi Mungu anakiona, na hata ulichokidhihirisha anakiona. Sasa katika yale tunayoyafanya anajua, na namna pekee sisi ya kunusurika juu ya hayo, Mwenyezi Mungu ndo anatuletea hizi fursa. Na makosa yetu sisi ni makosa ambayo unaweza ukawa umekusudia au ukasababishiwa au ukaingia katika mkumbo. Nilikuwa naongea na watu wa mahesabu, wanauliza habari wanaofanya kazi kwenye mabenki kwamba sisi tunafanya benki, ndani yake kuna riba, kuna hiki, kuna kile. Ambia hiyo ni jambo la kuja kujadili, sio jambo jepesi kiasi hicho mpaka ukafika mahali ukaona ni haramu kufanya pale au kutofanya. Kwa hiyo lazima katika suala zima na mwenendo mzima wa masuala ya ibada ndani ya mwezi huu, malizia kukwambia hivi, ndani ya mwezi huu tujiandae kuingia katika masiku 10 ambayo ni miezi ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza kwamba kuna masiku 10 ndani ya Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Masiku hayo ukifanya ibada ya aina yoyote nzuri ikampendezesha Mwenyezi Mungu, anasema kwamba hakuna ibada anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya ibada iliyofanyika ndani ya masiku 10 yale. Hata surati Al-Fajr, wakati Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri, lakini pia ameapa kwa ajili ya masiku hayo, wala yali ashri, akaapa kwa masiku pia hayo hayo. Lakini bado hata mahujaji anawalazimisha watakapokuwa kule, basi wahakikishe wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza na kufanya kila jitihada katika masiku hayo 10. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa wa kufanya jambo hilo. La mwisho ambalo ni muhimu, tujiandae kuchinja. Maandalizi ya kuchinja yanaanzia sasa, ili tuweze kuchinja wanyama wanaokubalika kisheria siku ya 10, ukiweza siku ya 11, ukiweza siku ya 12, ukiweza. Zote hizo ni ayamu tashriq, ni siku za kuchinja kulingana na uwezo wako. Lakini yafaa kuchinja mwezi 10 baada ya kufunga siku zako, kama utakuwa umejaliwa kufanya wema kuanza kufunga mpaka mwezi 9 ukabahatika kupata hiyo, basi funga hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mnapochinja hao wanyama, msifikiri Mwenyezi Mungu ana shida na nyama hizo wala damu. Anachotaka, je, wewe Ya kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile unachostahili kukifanya, sio dhuluma tu kukosa kile unachostahili kukipata eti ndio umedhulumiwa. La, hiyo ni mmoja wapo kwamba ulistahili upate nyumba yako, umedhulumiwa, amechukua mtu mwingine. Ulistahili upate mshahara, umedhulumiwa, akachukua mtu mwingine. Utakiwa upate mafao yako, utakiwa upate mtoto, utakiwa upate mkeo au mume, hiyo ni dhuluma. Shamba, zote hizo ni dhuluma. Lakini pia dhuluma nyingine ya kiibada ni kutofanya ibada katika masiku haya ndani ya miezi mitukufu hii. Kwa hiyo usijiishie ukafikiri eti kwa kuwa umekuja kuswali swala Ijumaa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia watu tumekuja kuswali Ijumaa. Usiishie hapa. Ila Ijumaa ina kablia na ina baadia. Lazima sunna zile ambazo za kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uzifanye ndani ya miezi hii. Na kama ulikuwa huwezi kusimama usiku, chagua basi hata siku moja uweze kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kuna kitu kimekupiga kabali. Amejisemea shehe wetu mmoja kwamba kuna dhambi na makosa ambayo unayofanya ambayo umetiwa kabali nalo, hilo jambo, hilo dhambi uliachi, limekukaba kwelikweli, kila ukiamka unalo, kila ukizunguka unalo, kila ukifanya ibada unalo, linakutesa na unaendelea nalo tu. Kama ni fitina, basi wewe unusuriki kabisa, mtu anusuriki mbele yako. Kama ni dhulma, mtu anusuriki. Samehewa. Lau kama Mwenyezi Mungu asingeweka fursa hizi, maana yake kusamehewa kungekuwa ni tabu na ingekuwa ni shida. Ndani ya mwezi huu tuko ndani ya Dhulqaada. Tukiwa ndani ya Dhulqaada, huu mwezi una sifa nyingi, lakini zitoshe tu sifa tatu kabla ya khutba. Sifa ya kwanza, ndani ya Dhulqaada hii ndipo tunapopata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Dhulqaada ni miongoni mwa miezi mitukufu aliyochagua Mwenyezi Mungu katika miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, na kuendelea, kwamba hakika mwaka mzima kwa mipango yake Mwenyezi Mungu aisha kabla hajaumba hata mbingu na ardhi, wakati wa uumbaji wake mwaka mzima ameumba miezi 12. Kwa swala la mwezi 12 sio swala la Gregory au swala la Julius Caesar. Swala la miezi 12 ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitaja ndani ya Qur'an. Lakini katika miezi 12 akatutajia miezi minne mitukufu na akatupa sharti ndani yake ya ndani ya miezi minne, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza miezi hiyo ni miezi ile ambayo inafuatana, ambayo ni mwezi wa Dhulqaada ambao tunao, wa Dhulhijja na Muharram, na upo mwezi mwingine wa Rajab. Nini maana yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema tusidhulumu nafsi zetu? Dhulma iliyoko hapa katika hii ni ile hali wewe ya kuendelea kumwasi Mwenyezi Mungu ndani ya miezi hii. Lakini pia dhulma nyingine utakayojidhulumu ni kutozidisha ibada ndani ya miezi hii, yaani Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram hii inayofuatana, kisha Rajab. Hii ni amri inayokuja kuhakikisha kwamba ibada yoyote utakayoifanya ndani ya miezi hii utakuwa umekaa sawa, yaani utakuwa hujajidhulumu.